Kipekee tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 470 ili tuanze ujenzi wa sekondari yetu mpya katika kata hii ya Magaoni. Na kama tunavyofahamu hela hii ni sehemu ya milioni 600. Kwa hiyo Rais Samia ameshatupatia milioni 470 na tunategemea kwamba tutapata fedha nyingine zilizobaki. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu Mohamed Rajabu kwa jinsi anavyojitoa katika kupigania maendeleo ya kata ya Magaoni. Lengo letu itakapofika mwakani watoto wa kata hii ya Magaoni ambao watafaulu kuendelea na elimu ya sekondari waweze kuendelea na masomo yao.
Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya, lakini pia nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutatua kero za ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Na hii ni ile ilani ya chama inasema tutajenga shule ya sekondari kila kata.
Kata.
Kata yetu ni mpya na tumeanza sasa hivi na ujenzi wa sekondari, na lengo ni kupunguza wingi wa wanafunzi katika madarasa ya shule ambazo ziko jirani. Mwaka huu watoto wetu waliofaulu hapa ya shule ya Mapambano ni kati ya 137 wanaokwenda form 1. Lakini ukiangalia Magaoni ni kama 76 hivi, kwa almost watoto kama 200 hivi. So ukiwapeleka darasa moja form 1 katika shule ya sekondari Mikanjuni, wanafunzi wanakuwa ni wengi zaidi. So tunamshukuru sana Rais Samia na tunamwahidi kwamba tutasimamia fedha zake kadri ambavyo anataka tusimamie, lakini mwisho wa siku pia tutasimamia. Na nimuombe mkurugenzi wa jiji la Tanga, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na waziri wa afya, hebu tuende sasa kwa kasi, kwa sababu muda humsubiri mtu.